Habari wakulima, tumerejea tena.
Na kabla ya kwenda kukutana na wakulima wapya, tunarudi kuwatembelea baadhi ya wakulima wetu kutoka Kenya, Uganda
Welcome
To Shamba Shape Up Uganda Munda Makeover.
na Zambia,
Msimu mpya wa kupanda unapoanza, hebu tuangalie yapi ya kuzingatia kabla ya kupanda zao jipya
na jinsi ya kuendana na mabadiliko ya tabia nchi. Habari wakulima, ni msimu mpya wa kupanda.
Je, mnajiuliza mpande mimea zipi msimu huu na jinsi ya kuongeza mavuno yenu?
Msiwe na wasiwasi. Katika kipindi hiki tutawaongoza hatua kwa hatua kuhusu nini cha kufanya msimu huu ili kupata mavuno bora na kugeuza kilimo kuwa biashara.
Kwanza, mpangilio mzuri wa shamba ni muhimu sana. Anza na kuamua ni mimea gani unataka kupanda katika msimu huu.
Ili kujifunza zaidi kuhusu upangaji wa shamba na umuhimu wake, twende Uganda ili tukutane na mkulima Evelyn Kalebi. Evelyn Kalebi ni mkulima mwenye bidii anayemiliki shamba la ekari 5.
Katika shamba lake analima maembe,
kahawa, ndizi na kufuga ng'ombe.
Tunapoangalia shamba lake kwa makini, tunagundua jambo moja. Shamba lake halijapangiliwa vema. Kahawa imepandwa katikati ya migomba. Maembe yako kila mahali, lakini tunaweza kusahihisha hili tatizo.
Ndio maana tumemuita John Wense, mtaalamu wa kilimo biashara, ili amsaidie Evelyn katika upangaji bora wa shamba na usimamizi wa biashara. Tuungane na Frob kutoka Uganda ili tujifunze zaidi.
John, umefanya ukaguzi shambani. Je, Evelyn anawezaje kugeuza mradi huu kuwa biashara?
Evelyn, ulipoanza mradi huu, yapi yalikuwa malengo yako? Ni nini ulikuwa unataka? Tuambie kwa kifupi ili tuanzie hapo.
Lengo lilikuwa kupanda kitu ambacho kinaweza kuleta faida ili nisitumie tu pesa bila kuingiza kitu chochote.
Ili kugeuza mradi huu kuwa biashara, utahitaji mpango wa biashara ya shamba, na mpango huu una vipengele vitatu. Cha kwanza ni uchaguzi wa mradi. Kwa hivyo, unapochagua mradi ni lazima utambue mazao yanayofaa mazingira yako. Hatua ya pili ni kutambua upatikanaji wa soko. Kwa mfano, ndizi. Je, utauza ndizi zako wapi? Na kama ni kahawa, utapata soko wapi? Hatua ya tatu ni kuchambua faida ya miradi hiyo. Kwa mfano, kama una migomba 400 ya ndizi na uliweza kuuza mikungu miwili kutoka kwa kila mgomba, ina maana uliweza kuuza mikungu 800. Kama uliuza mikungu 800 kwa 20,000, unaweza kupata milioni 16 kwa mwaka. Unaona hiyo ni pesa nzuri. Utoe matumizi ambayo ni gharama ulizotumia, bado unaweza kubaki na kiasi kizuri cha pesa. Sasa kinachofuata ni kutafuta mahala pa kuweka hizi miradi. Utahitaji mchoro wa shamba ili uweze kutumia vyema vyanzo vilivyopo. Unatakiwa kupanga miradi yako vizuri ili ukitoka kwenye mradi mmoja unaweza kuhamia nyingine kwa haraka ili uokoe muda unapofanya kazi shambani.
Kuwa na mpangilio wa shamba pia kunasaidia katika mzunguko wa mazao shambani. Ukipanga shamba lako mapema, utajua ni mazao gani yatahamishwa kwenda sehemu gani katika msimu ujao. Hii inafanya mchakato uwe wa mpangilio bora na ufanisi zaidi.
Kwa vile tuna mpango wetu wa shamba, hebu tuende kwenye hatua inayofuata.
Kumbuka, udongo ni moyo wa kila shamba. Ili kupata mavuno mazuri, unahitaji kuhudumia udongo wako vizuri.
Na hatua ya kwanza ni kufanya kipimo cha udongo.
Hebu tusafiri hadi Kenya kuona jinsi kipimo cha udongo kinavyofanyika na kuelewa umuhimu wake. Wakati watu wanapokuwa wagonjwa huwa wanaenda hospitalini, wanapimwa, kisha wanapata matibabu. Sio tofauti na udongo wetu.
Kama unataka kupata mavuno bora zaidi, basi ni muhimu kupima udongo wako. Anthony Nandunga, daktari wa udongo kutoka Cropnuts, alikuja shambani kwa Edith na Zakayo wiki moja iliyopita kuchukua sampuli za udongo ili aende apime, na yuko hapa na majibu. Anthony, shida ni nini?
Yes. Kutokana na matokeo haya, madini kama ya phosphorus ilionekana kabisa haipo kwenye mchanga. Vile vile tukiangalia madini ya nitrojeni pia haikuwa kwenye mchanga. Na ndiposa tukawa tuna recommend at least mkulima atakapokuwa anapanda aweze kutumia DAP. Hiyo DAP atatumia kiwango cha kilo 35 kwa ekari.
Mahindi yanahitaji fosforasi katika udongo ili kuota mizizi yenye afya na nitrojeni kwa ajili ya majani au matawi yenye afya. Kuongezea juu ya kilo 50 za DAP ya kawaida zinazohitajika na mahindi, Zakayo anapaswa kuongeza kilo 35 ili kufidia ukosefu wa fosforasi. Hii inamaanisha atahitaji jumla ya kilo 85 za DAP.
Na vile vile atakapokuwa anafanya top dressing itambidi atumie urea. Na urea ni kilo 20 kwa ekari.
Na nimekuwa nikitumia kwa zaidi ya hizo kilo ambazo umesema. Napata mapato yako mazao yasiyo mazuri.
Umuhimu mojawapo ya kwa nini mkulima apime mchanga ni hiyo kuzuia matumizi ya mbolea kwa kiwango ambacho hakihitajiki.
Kutumia mbolea nyingi sana kunaweza kupunguza mavuno yako. Hii ni kwa sababu inafanya udongo kuwa mchachu au tindikali au usawa mbovu alkalaini, kubadilisha virutubisho katika namna ambayo mimea haiwezi kuvifyonza. Virutubisho vinapatikana kwa mimea kama hali sawa udongoni, yani pH ya udongo hailemei upande wowote, kati ya 5.5 na 7.5. Kwa hivyo kufanya vipimo vya udongo itakwambia kinaganaga ni virutubisho vipi udongo wako unahitaji na kiasi gani sawa ya mbolea ya kuongeza kwa kila mmea unayokuza. Zakayo, sasa tuko na majibu, si ndio?
Naam. Ndio.
Kifuatacho baada ya mapumziko, tutajifunza jinsi ya kutengeneza mbolea nzuri ya asili na jinsi ya kuchagua mbegu sahihi kwa ajili ya kupanda.
Tumejifunza mengi. Sasa tuangazie utabiri wa hali ya hewa kwa wiki zijazo.
Karibu katika Shamba Shape Up, habari za hali ya hewa na kilimo kwa ajili ya Kenya. Leo tunaenda kuangazia utabiri wa hali ya hewa wa msimu huu wa mvua za muda mrefu za mwezi wa Machi hadi Mei. Tunatarajia mvua zaidi ya kawaida katika mikoa ya Nyanza, maeneo ya Bonde la Ufa, Magharibi na mkoa wa Kati, ilhali mashariki na kaskazini mashariki mwa Kenya kukitarajia mvua chini ya wastani. Ukanda wa Pwani unatarajia kupata mvua chini ya kiwango cha wastani. Hebu tuangazie kwa karibu wakati mvua zitakapoanza na kuisha katika maeneo tofauti ya nchi. Kama inavyoonekana kwenye ramani, kaunti za kusini mashariki zikijumuisha Kajiado, Makueni, Kitui, Machakos, Taita Taveta na baadhi ya maeneo ya Tana River kutapata mvua kuanzia wiki ya tatu au ya nne ya mwezi wa Machi. Mvua hizi zitaendelea mpaka wiki ya pili au ya tatu mwezi wa Mei. Katika ukanda wa pwani, pwani ya kusini, maeneo ya Mombasa na Kwale yataanza kupata mvua katika wiki ya kwanza, ilhali pwani ya kaskazini, maeneo ya Lamu, Malindi, Kilifi na Tana River yataanza kupata mvua katika wiki ya pili au ya tatu mwezi wa Aprili. Mvua hizi zitaendelea hadi mwezi Juni. Katika mikoa ya kaskazini magharibi na kaskazini mashariki, mvua zinatarajiwa kuanzia katika wiki ya nne ya mwezi wa Machi au wiki ya kwanza mwezi wa Aprili na kuendelea hadi wiki ya tatu au ya nne mwezi wa Mei. Hii inajumuisha maeneo ya Garissa, Wajir, Mandera, Isiolo, Samburu, Marsabit na Turkana. Katikati mwa Kenya mvua zinatarajiwa kuanzia wiki ya pili au ya tatu ya mwezi wa Machi na kuendelea hadi wiki mbili za mwisho mwezi wa Mei. Hii inajumuisha kaunti za Nyandarua, Nyeri, Kirinyaga, Murang'a, Meru, Embu, Nairobi na Kiambu. Mikoa ya Bonde la Ufa, Magharibi na Nyanza, mvua zitaendelea hadi mwezi Juni. Hii inajumuisha Narok, Nakuru, Baringo, Laikipia, Elgeyo Marakwet, Pokot Magharibi, Uasin Gishu, Nandi, Trans Nzoia, Bomet, Kericho hadi Busia, Kakamega, Vihiga, Homa Bay, Nyamira, Kisii na Migori. Mkulima, andaa shamba lako mapema na chagua mbegu sahihi iliyothibitishwa kwa ajili ya eneo lako kuendana na kiasi cha mvua kinachotarajiwa. Wapigie au tuma ujumbe mfupi kwa iShamba ili kujua aina bora ya mimea kwa ajili ya eneo lako. Weka samadi kwenye shamba lako wakati unaandaa kwa ajili ya kupanda. Kumbuka, samadi nzuri inatengenezwa kwa kuchanganya mabaki ya mimea na kinyesi cha mifugo. Kama hujafanya kipimo cha udongo kwenye shamba lako katika miaka 3 iliyopita, sasa ndio wakati wake. Kipimo cha udongo kitakusaidia kujua ni nini kinakosekana kwenye udongo wako na mbolea sahihi ya kutumia kwa ajili ya mimea yako. Boresha afya ya udongo wako kwa kubadili mimea, kulima kidogo na kufunikia ardhi kwa majani. Kwa utabiri wa hali ya hewa wa kina kwa ajili ya eneo lako, wasiliana na iShamba. Piga simu nambari 0711 082 606. Tuonane wiki ijayo kwenye Shamba Shape Up, habari za kilimo.
Karibu tena katika Shamba Shape Up.
Sasa kwa kuwa tunajua virutubisho vilivyopo kwenye udongo wetu, hebu sasa tuone jinsi tunavyoweza kuboresha afya ya udongo wetu kwa kuongeza mbolea ya asili. Hebu tuende Bungoma tukakutane na mkulima Vivian.
Ili tujifunze jinsi ya kutengeneza mbolea nzuri ya asili kwa kutumia vifaa ambavyo unaweza kupata kwa urahisi shambani mwako. Ili matunda ya mkarakara au pashoni ya Vivian yastawi, mojawapo ya mapendekezo ni kutumia mbolea nzuri ya asili au organic. Tumemwalika mshauri wa kilimo Flora Ajwera kumfundisha Vivian namna ya kutengeneza mbolea asili bora akitumia malighafi alizonazo shambani kwake.
Wakati unataka kutengeneza compost yako hapo nyumbani ili iwe na madini sawasawa kama ile ya duka, ni lazima utumie vitu tofauti tofauti ambaye pia yatachangia. Kwa mfano, kuna mabaki ya vitu ambavyo tunatumia kutoka jikoni kama hayo mabaki ya ndizi, na pia vile vile kutoka kwa mifugo ambayo tunawafuga kule nyumbani kama samadi, na pia kule shambani ukipanda mimea tofauti tofauti kama ndizi, kama mahindi, kama mboga, matunda. Pia kule shambani utakuta kuna nyasi, kuna kwekwe ambayo mara nyingi huwa tunakata tunaacha. Haya pia yana muhimu kuongezea katika mbolea yako hii ya kiasili ambayo inaitwa compost.
Mbolea asili ni rahisi kutengeneza kwa sababu unaweza kutumia mimea ambayo tayari ipo shambani kwako, na vyote hivi vina virutubisho ambavyo vinaweza kutumika tena katika udongo.
Unapotumia jivu pia ina madini kama potassium na phosphorus. Mbolea ya compost inatengenezwa kupitia wadudu ambao wana jukumu ya kuozesha, na hao wanahitaji maji ya kuwawezesha kufanya kazi.
Epuka plastiki, kwani zitazuia mzunguko wa hewa. Usitumie mifupa na vyakula vilivyopikwa na mafuta, kwani vinaweza kuleta viini au bakteria wabaya kwenye mbolea yako. Je, unatengeneza rundo la mbolea kivipi? Kwanza tambua na andaa eneo lako. Mahali penye kivuli kunatiririsha maji vema na kutaweza kufurika. Msingi wake uwe ni wa ardhi na sio simiti. Pima mita 1 kwa 1 na nguzo 4 kusaidia kuhifadhi mbolea yako. Legeza udongo ili mbolea iweze kugusana na udongo wa chini yake. Safu ya kwanza ni mimea iliyokauka ili iweze kusaidia mzunguko wa hewa na maji katika mbolea yako asili. Kisha nyunyiza maji kwa juu. Alafu safu ya pili ni malighafi kavu, nyasi kavu ya hei, mabua ya mahindi au maganda ya mboga mboga. Nyunyizia maji zaidi. Kisha ongeza safu ya samadi kutoka kwa ng'ombe au kuku. Nyunyiza viganja kadhaa vya majivu. Kisha safu ya malighafi zilizokatakatwa za kijani zilizonyaushwa kutoka kwenye kingo za ua au miti ambayo imejaa nitrojeni kama vile kaliandra, tithonia na lukina, vyote majani na mashina.
Mwishoni, weka udongo wa juu kidogo. Hii inasaidia malighafi kuoza. Baada ya mkusanyiko wa safu ya kwanza kukamilika, unaweza kurudia kuweka safu nyingi iwezekanavyo. Kisha funikia kwa nyasi kavu kuzuia virutubisho kupotea.
Tutakuwa na chombo kama thermometer ambayo itakuwa tu ni kijiti. Sasa hili tutaliweka, alafu mara kwa mara utarudia kuiangalia. Je, kama ni moto, unasikia ina joto fulani, unajua kweli wale wadudu wako hai na wanatenda kazi. Na kama itakuwa tu baridi, ujue nahitaji kuongezea maji, na ni kunyunyuzia, sio kumwaga, kunyunyuzia tu ile joto, kiwango cha joto liwe sawa, waweze kutenda kazi. Na baada ya wiki 3 itakubidi upate kuigeuza hii mbolea yako ili yale vitu vilikuwa juu viwe chini, ili vioze. Na hiyo utaifanya mara 2. Baada ya wiki 8 mbolea yako itakuwa tayari. Na je, utajuaje kama mbolea yako iko tayari? Mbolea ambaye ya compost ambayo itakuwa tayari, ukiunusa utasikia kama inatoa ile harufu ya udongo ya kiasili ambaye ni nzuri. Wakati umemaliza kuitengeneza vizuri, hakikisha kwamba hujaiweka wazi ambayo jua litalipiga, kwa sababu ile madini inayoitwa nitrogen itayeyuka, na pia usiruhusu mvua pia ikainyeshee, kwa sababu ile madini tutaupoteza. Na ukumbuka, hii ndio mbolea peke yake ambaye jinsi unavyoiweka haiwezi ika expire. Utaweza kuitumia hata baada ya miaka ama muda mrefu.
Baada ya kugeuza geuza kila baada ya wiki 3 na katika wiki 8, Vivian atakuwa na mbolea asili yenye virutubisho ili kuboresha udongo wake kwenye shamba lake, na anaweza kutarajia mimea yenye afya katika miezi ijayo.
Tumepanga shamba letu, tumepima udongo na kutengeneza mbolea ya asili. Sasa ni muda wa kupanda, lakini kabla ya hapo tunahitaji kuchagua mbegu sahihi. Tunafanyaje hivi? Hebu tuungane na Tony katika kaunti ya Vihiga ili tujifunze zaidi kuhusu kuchagua mbegu sahihi.
Kwa sababu ya mabadiliko ya tabia nchi, climate change, maharagwe ni zao nzuri, kwani yanakomaa haraka na ni chanzo kizuri cha protini na chanzo kizuri pia cha mapato. Tumemuita Diana Atieno kutoka Dubai amsaidie Celestine kujifunza zaidi kuhusu maharagwe na uwezo wake.
Bila shaka umepanda maharagwe.
Ndivyo.
Matokeo yake yalikuwa namna gani?
Yalikuwa mazuri.
Uliridhika kabisa?
Si kuridhika kabisa, lakini niliridhika.
Maharagwe ulipanda kwa sababu gani? Ni ya soko ama ni
Ya lishe kwa familia yangu.
Na mbegu ulinunua wapi?
Mimi mbegu zangu huenda soko na natembea nikiangalia mbegu gani mzuri imenifurahisha na nainunua.
Diana, umesikia kutoka kwa mkulima wetu.
Yes. Kabisa.
Mkulima wetu sasa nataka kumbadilisha awe mkulima wa kilimo biashara cha maharagwe.
Yeah.
Sasa ataanzia wapi?
Mbinu ya kwanza ni kuangalia, unatakana kujua kwamba mbegu inatakana kukua imeidhinishwa ama ile ambayo tunaitwa certified seed ndio unatakana kutumia. Germination ya mbegu ambayo imeidhinishwa iko juu sana, iko 90% and above. So inamaanisha kwamba hautatumia mbegu nyingi kama unavyotumia ile ya sokoni. Utapanda tu moja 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 moja, na kiwango ambacho umenunua ama kiwango ambayo inahitajika kwa ekari moja, hiyo ndio inaenda kukua inatosheleza katika hiyo nafasi ambayo unataka kupanda. Mbegu ambayo imeidhinishwa imetengenezwa ili kuweza kupigana na magonjwa na pia na kupigana na wadudu ambao wanaweza kuja kuvamia mimea yako wakati ambao inaendelea kumea. Na kuongezea pia utapata katika certified seed yote ni iko na umoja, iko na uniformity. Na hiyo uniformity inasaidia wewe hata ukienda saa zile kuuza sokoni utapata kwamba wanasema hiyo ni mzuri kwa sababu haijachanganyika na variety zingine. Inakupatia sana uwezo ya kuweza kusema maharagwe yangu ni safi na iko na uniformity.
Mazao yako ulipata kiwango gani? Ulikuwa umepanda katika shamba la ukubwa gani?
Nilipanda kwa eka moja,
Ukapata mazao kiwango gani?
gunia moja unusu,
Za kilo ngapi?
90.
90.
Yeah.
Ni matokeo mazuri.
Mazao ambayo ulipata iko chini sana, na Mbegu ambayo imeidhinishwa inaweza kusaidia ama inaweza ongeza mazao yako kutoka hiyo mfuko 1.5 hadi kutokana mfuko ya 8 ama 12. Na unaona kwa hiyo itakuwa imekusaidia Celestine. Mfuko mmoja utakula na mfuko zile ambazo zitakuwa zimebakia unaweza ukauza.
Marafiki wetu kutoka Zambia pia hufanya uchaguzi wa mbegu kabla ya kupanda.
Nixon, mkulima kutoka Zambia, amekuwa akipata changamoto katika kilimo chake cha mahindi. Hajakuwa akipata mavuno mazuri.
Wakulima wengi wamekuwa wakikumbana na changamoto hili kutokana na athari za mabadiliko ya tabia nchi. Ili wakulima waweze kukabiliana na changamoto hili, kuna mengi ya kuzingatia, tukianza na mbegu inayopandwa. Ndio maana tumemwalika Wilbrod Monga kutoka Corteva ili aeleze jinsi mavuno mazuri yanavyoanzia kwa kuchagua mbegu sahihi na kutumia mbinu bora ya upandaji. Kozi, sasa ni zamu yako.
Kama unavyojua, siku hizi huwa tunapata mvua chini ya kiwango cha kawaida. Sasa kama mkulima ni vyema kuwa na mbegu ambayo inaweza kukomaa kwa muda mfupi. Kama Corteva tumekuja na 3M05. Mkulima anaweza kuvuna mahindi mabichi katika kipindi cha siku 75 na mahindi hayo yatafikia kukomaa kabisa katika kipindi cha siku 95. Inapofika siku 100 utaanza kuona magunzi yakidondoka kwani yameshakauka.
Kama ulivyosema, mfumo wa hali ya hewa unabadilika. Je, kuna faida gani ya kutumia mbegu inayostahimili ukame ukilinganisha na mbegu nyingine?
Hii ni aina bora ya mbegu, ina asilimia 99.9 ya kuota. Hivyo itakupatia mavuno mengi ukilinganisha na mbegu zingine. Mbegu hii ikiwa katika usimamizi mzuri, huwa inazalisha tani 8 kwa hekta. Inazalisha magunzi mawili ukilinganisha na aina zingine.
Magunzi mawili?
Ndiyo, itakupatia magunzi mawili katika bua moja. Ina nafaka ngumu. Basi kama mkulima, hautapata hasara kutokana na viwavi, kwani itakuwa vigumu viwavi kupenya kwenye nafaka. Aina hii inakomaa kwa haraka sana. Sasa kama utaipanda mwezi wa Novemba, ikifika mwisho wa mwezi Disemba itakuwa tayari kwa ajili ya mahindi mabichi. Kama mkulima, ikifika hapa, vuna magunzi yale mabichi na upeleke sokoni kuuza. Utapata pesa zaidi kwa kuuza magunzi ukilinganisha na kuuza nafaka yenyewe. Nunua mbolea nyingine, kisha nunua 3M05. Panda mwanzo wa Januari na kufikia mwisho wa mwezi Februari kuelekea Machi, mahindi yako yatakuwa tayari kuliwa. Hivyo unaweza kuipanda mara mbili katika msimu.
Mbegu hii inayostahimili ukame, je, ina maana kwamba nitatakiwa kuacha mbinu bora za kilimo au bado ninapaswa kuendelea na utaratibu ule ule wa uangalizi na matunzo ili kuhakikisha napata mavuno niliyokusudia?
Hakikisha unaandaa shamba lako kwa wakati. Kumbuka, kwenye shamba kuna kitu tunaita kilimo cha mkataba na kilimo cha hifadhi. Kuna tofauti kati ya hivi viwili. Mkataba tunalima hadi pale hatupandi na hifadhi tunalima pale tu tunapotaka kupanda, na hapa tunatumia mbinu za kuchimba shimo na mistari za mitaro. Wakati wa ukame, katika mistari hiyo maji yatazuiliwa, lakini ukitumia mfumo wa mkataba, mvua inapokuja maji hayatazuiliwa.
Kwa sababu umefunua ardhi, uvukizaji ni mwingi zaidi.
Hata virutubisho vitasombwa tu.
Hivyo, kilimo hifadhi ndio nzuri.
Kilimo hifadhi ndio bora.
Hivyo, umeshapata mbegu janja inayoendana na mabadiliko ya tabia nchi kwa kustahimili ukame. Je, mbegu hii ina faida gani? Kwanza, inahakikisha kwamba unapata mavuno bora ya kiwango kizuri. Pili, inaendana na tabia nchi. Na tatu na muhimu zaidi, ni ya bei nafuu. Kukabili madhara ya mabadiliko ya hali ya hewa katika ukanda wako, tumia mbegu zilizopendekezwa kwa kiasi cha mvua katika eneo lako. Kujua zaidi, wasiliana naye iShamba kwenye nambari 0711 082 606.
Hebu tujikumbushe kuhusu uchaguzi wa mbegu. Panda mbegu zilizothibitishwa ambazo zinafaa kwa ajili ya eneo lako. Kwa mfano, kwenye eneo ambalo linapata mvua kidogo, chagua aina zinazokomaa haraka. Hii itahakikisha kwamba bado utapata mavuno mazuri licha ya mabadiliko ya hali ya hewa. Isitoshe, mbegu zilizothibitishwa zina uwezo mkubwa wa kuota kwa zaidi ya 90%. Hivyo, unatumia mbegu chache na hazina magonjwa. Hii italeta mavuno mengi sana kuliko ukitumia mbegu ambazo hazijathibitishwa.
Ni hayo tu kwa leo. Tunatumai umejifunza mengi. Tukutane wiki ijayo hapa hapa katika Shamba Shape Up.